Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa exclusive kabisa. Hii hapa ni update inahusiana na moja kati ya ex girlfriend wa Harmonize Konde Boy. Huyu hapa si mwingine bali ni Jacqueline Wolper. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba Jacqueline Wolper tunafahamu kabisa ni business woman, tunaweza kusema hivyo, ni mtu ambaye anajituma, yani ni mwanadada ambaye anajituma na anafanya biashara, ukiachana na ile tasnia ya Bongo Movie, kwa sababu kwa sasa hivi tunaweza tukasema kwamba imelegalega kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo Wolper amedondokea katika upande wa biashara na anafanya vizuri sana na kampuni yake inakwenda kwa jina la Wolper Stylish, na mambo yake sio mabaya. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba kwa mwaka 2020, ikiwa ni mwishoni mwa mwaka huo wa 2020 kuingia mwaka huo wa 2021, ni kwamba Wolper alitoa tangazo, ambapo tangazo hilo bwana ni kwamba limewaacha watu wengi sana hoi. Ni kwamba kama unavyofahamu kwamba biashara bwana siku zote huwaga ina ups and down, unasema kwamba ina changamoto zake. Kwa hiyo moja kati ya changamoto ambazo watu wanakutana nazo ni issue nzima katika swala la fedha, yani katika mambo ya takwimu pale ndipo watu wanapokutana na changamoto mbalimbali katika biashara zao, na hicho ndo kitu moja kati ya vitu ambavyo vinafanya biashara nyingi zinafeli iwapo kama hautotolea macho au hutotilia mkazo. Sasa katika swala la kutilia mkazo, Wolper si mtu wa kutokutilia mkazo katika swala zima la takwimu katika biashara yake, kwa sababu ametoa tangazo. Inasemekana kwamba kuna watu maarufu tu, watu wana majina yao, watu ambao wana heshima zao, watu ni ma celebrity, wanachukua pale nguo katika duka la Wolper kwa kuahidi kwamba watalipa baadaye, yani kama vile anawakopesha kwa namna moja au nyingine, kutokana ni kwamba anawaamini ni watu ambao ni ma celebrity na vitu vingine kama hivyo, ni watu maarufu na anaamini kabisa kwamba lazima watamlipa, lakini sasa wanajifanya kama vile wamepotezea fulani hivi au wamesahau. Sasa Wolper ameandika ujumbe mzito sana kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa wale watu wote ambao wamechukua bidhaa dukani kwake bila kulipa. Au yani watu ambao wanakuja wanakopa alafu hawataki kulipa pesa. So hicho ni kitu ambacho kwa kweli kinaboa watu wengi sana, hata katika maisha ya kawaida tu ya watu wa kawaida waga hicho kitu waga kinawakera. So Wolper naye pia akaamua atoe tangazo kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo Wolper aliweka posti kupitia ukurasa huo wa Instagram, ambapo akaandika tangazo, haya tangazo, tangazo. Akatumia neno ambalo kiukweli siwezi kulitaja hapa kwa sababu ni sehemu fulani hivi ya tunaheshimiana, kwa hiyo siwezi nikakutajia ile neno, itakuwa kama nakutukana. So ameandika kwamba tangazo, tangazo, akaweka pale dash dash, wote mliokopa kwangu mwaka jana nawapa kesho hadi saa 10 jioni. Amesema tangazo, tangazo, wote mliokopa mwaka jana nawapa kesho hadi saa 10 jioni, hamjalipa na waanika kweupe ili wengine wakiona sura zenu wafunge maduka yao. Hayo ni maneno ya Wolper, kwa sababu amesema kwamba kama mtu amekopa katika duka lake na hajalipa, amewapa siku moja tu, yani ina maana kwamba siku ya kesho yake mpaka tarehe saa 10 jioni, iwapo kama bado hawajalipa atawaposti katika ukurasa wake wa Instagram, ili kama ndo mchezo wao wa kwenda kukopa na kutokulipa, basi wakaenda katika maduka mengine wakose huduma, yani watu wawafungie maduka. Kwa hicho ndo kitu ambacho Wolper amewapostia watu, lakini akaendelea kwa kusema kwamba sorry wateja wangu wa hili, ila limenifika hapa, wanapaswa kuitwa, hilo neno ambalo alitumia hapo juu sitolitaja tena, kwa sababu hana mkole cha mtu anaona chake. Kwa sababu hao watu hawana mkole cha mtu anaona chake. Mtu asiyeogopa deni ni shetani na ana roho mbaya tu. Unachukuaje hela ya mtu alafu unakuwa mkavu hivyo? Alafu una snap nguo uliokopa? How? Kweli wewe sio binadamu. Nikimaliza na wakopaji madukani, narudi na wale kikoba ambao pia wapo wakiongozwa na nguli bingwa asiyeshtuka na hela za watu. Ni aibu. See you tomorrow. Kuna top 10 nitawaposti wote na nguo zangu mnazojishaua nazo kengenye.
So ni kwamba kuna watu wamekuwa wanachukua nguo dukani kwa Wolper alafu wanajisnap nazo kama kawaida. So unajua tena watu kwa ajili ya kama mtu kama ni celebrity akichukua nguo mpya na imekaa vizuri nini, lazima atajisnap kwa ajili ya kuposti sehemu tofauti tofauti katika social media, lakini kumbe zile nguo bwana hawajalipa, yani wamekopa. Kwa hiyo Wolper alitaka kuwaanika. Kwa hiyo watu wengi sana walikuwa wakisikilizia, je, kweli atawatia watu aibu kiasi hicho kwamba atawaposti watu ambao hawajalipa madeni yake. So ni kwamba kwa hiyo watu walikuwa wakitulia wakisubiri, lakini sasa kitu hicho bwana, ile subira subira kweli, kesho yake madeni yalianza kulipwa na Wolper aliamua kutoa feedback katika ukurasa wake wa Instagram, watu wajue kabisa kwamba wale watu ambao aliwaambia kwamba jana walipe vinginevyo watawaanika au watawaposti kuwatia aibu, ni kwamba walianza kurudisha. Kwa hiyo Wolper yeye akaposti pale screenshot ya muamala au miamala, yani zile pesa ambazo zilikuwa zinarudishwa, akaposti pale na tukaona ni takriban kama milioni 3 hivi na laki mbili na tisini na shilingi 351.98. Yani ni takriban kama milioni 3 hivi na laki mbili na tisini zilikuwa hazijalipwa. Kwa hiyo siku ya kesho yake zikaanza kulipwa. Kwa hiyo wakakusanya madeni, kumbe alikuwa anawadai watu, wakikusanya madeni yote unakuta ni shilingi milioni 3. Kwa hiyo ni pesa nyingi sana alikuwa akiwadai watu, walikuwa wakijikausha hawamlipi. Kwa hiyo akawa amefanya hivyo, lakini baada ya kuposti miamala hiyo Wolper akaendelea akaandika pale chini caption akasema kwamba haya sasa tangazo letu la jana matunda yake ndo hayo, wamelipa leo, mmoja kapunguza, wengine wamemaliza. So makusanyo ya duka bado nadai milioni 2 na laki saba. Embu oneni ni kiasi gani cha hela nyingi zilikuwa nje. Na bidada ambaye hujamaliza na wewe mama mtu mzima, juzi ninakuona mwaka mpya, dhahabu mpya, huku unadaiwa. Jamani, nimetoa siku moja tu ambayo ni kesho, kesho kutwa na kuweka, sina baya na hela zangu. Atufanye biashara uchochoroni, tunalipa kodi za maduka na TRA pia. Tunasubiriwa bado manispaa, na sasa hivi wameleta kodi na manispaa nao pia wameleta kodi sasa hivi. Sijui inaitwa nini sijui. Yani ni stress, alafu mtu anakuja anakukopa na kupita kama akujui. Nasemaje? Deadline ni kesho tu. Akaendelea Wolper kwa kusema kwamba unajua ukisha kuwa star kukaa sijui bila kulipa kodi ukaleta janja janja, mtu anaweza akaja akakupiga penalty bila sababu, bila kujua kuwa umekopesha watu hujalipwa wala nini. Anachojua anataka hela ya malipo ya serikali. So sina huruma na mdaiwa tena. Leo nimelipa hizo milioni kadhaa hapo. Nimelipwa hizo milioni kadhaa hapo at least na mimi nikalipe sasa. Bado wale magwiji wa vikoba mastaa wajinga kabisa, nini nina hasira nao kuliko chochote. Sijui tuwape siku ngapi, nitarudi. Nimefuta voice, nimefuta vikodi hapo, wataalam wasiwahi kwa wakala bure. Kwa hiyo ni kwamba hapa amegusia kwamba kuna katika hii post ambayo ameiposti ya hizi pesa kuna baadhi ya vitu ameviweka private, amevifuta ili kuzuia baadhi ya watu, maana ukienda kwa wakala unaweza ukatajiwa ni nani amefanya muamala huu. Kwa hiyo amefuta kwa ajili ya kuwastiri. So hicho ndio kitu ambacho kimetokea, ni kwamba Wolper alikuwa akipambana na watu ambao wanakopa dukani kwake alafu hawamlipi, japokuwa ni star na anakopesha sometimes mastar wenzie lakini hawamlipi. Kwa hiyo hicho kitu kilimkera, akaamua aliwatishia au alikuwa na nia kweli ya kuwa expose, lakini kwa bahati nzuri akarudishiwa, watu wakaanza kurudisha madeni. Kwa hiyo ni kwamba akakusanya takriban milioni 3 hivi alikuwa anadai, bado tena kuna milioni nyingine kadhaa. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Na wewe pia bila shaka ukiwa kama binadamu wa kawaida na unafanya biashara au umeshawahi kukopesha mtu, Unahisi na wewe pia, je, kwa watu ambao wanakukopa alafu hawakulipi, unahisi kwamba njia gani inafaa zaidi kuhakikisha kwamba wanalipa? Yeye Wolper alitaka kuwaposti. Je, ungekuwa wewe ungefanyaje? Dondosha maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment tutakuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kushare, kulike na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.